Alisema. Baba alisema.
Askari wa jeshi moja wanapigana wao kwa wao. Tunamwona Sauli badala ya kuungana sasa na timu kuwashambulia, maana Goliati kweli kauawa, lakini katika lile jeshi zima la Wafilisti amekufa askari mmoja tu. Kulikuwa bado na mamia ya askari bado wako hai. Kulikuwa na maelfu ya askari wa Wafilisti bado walikuwa wako hai. Sasa badala ya Sauli kuelekeza nguvu zake na jeshi lake kwamba Goliati amekufa, lakini bado kuna wale maadui zetu wako hai, tujipange, tutawashindaje wale? Sauli anaelekeza nguvu zote, energy yake yote kwa kumtafuta Daudi. Daudi na Sauli wako kwenye jeshi moja. Daudi na Sauli wote ni walokole. Wameacha kupambana na adui, wanapambana wao kwa wao. Ni vita sasa, sio vita ya Waisraeli na Wafilisti, sasa ni vita ya Sauli na Daudi. Watu wa nyumba moja, watu wa kanisa moja, walokole wa moja, wote wa Kristo. Ndicho ambacho shetani anakifanya sasa. Kanisa la Mungu leo limeacha kupambana na shetani, linapambana wao kwa wao. Askari wa Mungu wameacha kupambana na mapepo ambayo yanasumbua watu wengi huko nje, wanateswa na nguvu za giza, wanateswa na mapepo, wanateswa na ibilisi. Kanisa limeacha kupambana na ibilisi, wanapambana wao kwa wao. Mimi nawasikiza watumishi wenzangu mara nyingi. Mimi mwenyewe nafundisha kwenye redio na kwenye TV na ninakutana na watumishi mbalimbali. Badala ya kuleta neno, watu huku nje wana kiu, wanataka kusikia Mungu ana neno gani la kusema na mimi leo. Watumishi wanakwenda kwenye television, kwenye vyombo vya habari, badala ya kuhubiri wanaanza kusema juu ya mtu fulani. Wanaanza kumpiga mawe mchungaji fulani, wanampiga mawe askofu fulani, hana uaskofu wowote, huyo sio mtume chochote, huyo sio mtumishi yoyote, ni muongo, ni mtumishi wa ibilisi, ni mpinga Kristo. Analeta mambo mengi mabaya ya uzushi. Shetani hatajwi, anatajwa mchungaji fulani. Shetani hatajwi, linatajwa kanisa fulani. Shetani hatajwi, inatajwa kikundi fulani, anatajwa mhubiri fulani. Kwa nini tumeacha kupambana na shetani? Tunapambana sisi kwa sisi. Sauli aliacha kupambana na Wafilisti, akaanza kumtafuta Daudi, mlima baada ya mlima. Anatumia nguvu kubwa, anatumia pesa nyingi. Nini mzee? Namtafuta Daudi. Tumtafute shetani. Usimtafute jirani yako. Unaacha kupambana na shetani, unapambana na jirani yako. Jirani yako sio adui yako. Adui yetu sisi ni mmoja tu, Ibilisi, shetani. Kama una nguvu, pambana na shetani. Zama kwenye maombi, tafuta nguvu za Mungu, pigana vita, pambana na shetani. Usipambane na marafiki zako, usipambane na watu ambao unawaita maadui zako. Hao sio maadui zako. Adui yako ni mmoja tu, ni shetani. Pambana na huyo. Nguvu ya kanisa haitapatikana kama tutaendelea kupigana sisi kwa sisi, kama tutaendelea kupigana vijembe sisi kwa sisi. Lazima tupendane. Hili ni jeshi moja. Sauti yetu lazima iwe moja. Lazima tuwe kwenye the same page. We have to be on the same page. Ukurasa mmoja unampata Mitimingi, ukurasa mmoja unampata mchungaji Mwini, ukurasa mmoja unampata Kahali. Wote tuko kwenye the same page. Hakuna mtu aliye nyuma ya ukurasa. Maana ukikaa nyuma ya ukurasa huwezi kuona kinachoendelea kwenye ukurasa wa mbele. We have to be on the same page. Kama tunataka kumshinda shetani, lazima tukae kwenye ukurasa mmoja. Mwingine akikaa ukurasa wa kwanza, mwingine akakaa ukurasa wa mwisho, mwingine akakaa ukurasa wa katikati, hatutaonana, tutapigana. Njooni tukae ukurasa mmoja. Nia yetu iwe moja, nguvu yetu iwe moja, tutamshinda shetani. Mawazo yetu yawe mamoja, tutamshinda shetani. Kwa sababu vita vyetu sio juu ya nyama na damu, Biblia imesema.
BabaAlisema. BabaAlisema.